Na wasalimu kwa jina la Yesu. Nasikia sauti ya wachache upande wa juu. Bwana Yesu asifiwe. Kama una amani punga mkono wako hewani namna hii. Kama uko tayari kutoka katika hizo nguvu za vizazi vinne, mpe Yesu makofi na vigelegele. Ninamshukuru Mungu wa mbinguni aliyenipa neema na kibali kusimama mbele yenu siku ya leo. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Mtume Furaha kunipa nafasi hii nisimame mbele yenu siku ya leo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji kiongozi kunipa nafasi na kuniombea. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wanamaombi wa Mispa, viongozi na watumishi wote pamoja na wanamispa kwa ujumla. Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Mpe jirani yako mkono, mwambie karibu hemani mwa Bwana. Natamani kuziona nyuso za furaha. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kuliangalia neno la Mungu katika kitabu cha Isaya 25 mstari wa kwanza mpaka wa 12, lakini tutaangalia neno la Mungu katika kitabu kile cha Isaya 51 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Katika vitabu hivi tutaangalia Mungu ni nani. Nimekipa kichwa kinachosema Mungu ni kimbilio na mshindi milele yote. Mwambie jirani yako Mungu ni kimbilio na mshindi milele yote. Amen. Basi tukianza na kile kitabu cha Isaya 25. Katika kitabu cha Isaya 25 tutaona hapo mambo ambayo Mungu anaongea, lakini Isaya katika Isaya 25 alikuwa na wimbo wa sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ametembea kutoka Isaya 1 mpaka Isaya 25, ametembea na zile nabii. Anafika kwenye 25 anaanza kuimba sifa kama wewe utakavyoenda kuimba sifa mbele za Mungu leo. Bwana Yesu asifiwe. Isaya anaimba sifa, anamtukuza Mungu kwa sababu ya mambo makuu matatu. Ninaomba kama una kalamu uandike haraka haraka, maana ninakimbia. Jambo la kwanza, anamshukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu wake kwake. Anamshukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, anamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ni wa hukumu za haki. Bwana Yesu asifiwe. Hukumu za Mungu ni za haki, na alitoa hizo hukumu kwa namna alivyotoa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la tatu, Isaya anamshukuru Mungu kwa ajili ya wokovu aliyouachilia kwa watu wake kama alivyoachilia kwa wana Mispa hivi leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tutaona nabii Isaya akifurahia na kushangilia kwa ajili ya matendo makuu kwa kuwa Mungu amemuinua. Hivi vyote tutaviona katika kitabu hiki cha Isaya sura ya 25 mstari wa kwanza mpaka ule wa 12. Lakini anashukuru Mungu kwa namna ambavyo Mungu amemfariji. Kuna vitu ambavyo umepitia muda mrefu, katika kitabu hiki Mungu anaenda kukufariji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anamshukuru Mungu kwa namna ambavyo ametushindia katika mauti milele. Mwambie jirani yako umeshindiwa katika mauti milele. Basi tuangalie neno la Mungu katika kitabu hiki cha Isaya 25. Neno la Mungu linasema, E Bwana, wewe u Mungu wangu, nitakutukuza na kulilinda jina lako, kulihimidi jina lako, kwa kuwa umetenda mambo ya ajabu, mashauri ya kale kwa uaminifu na kweli. Kwa sababu umefanya mji kuwa ni chungu, mji wenye boma kuwa ni magofu, jumba la wageni kuwa si mji, hautajengwa tena milele. Kwa hiyo watu walio hodari watakutukuza, mji wa mataifa watishao utakuogopa. Maana umekuwa ngome ya maskini, ngome ya mhitaji katika dhiki yake, mahali pa kukimbilia wakati wa tufani, kivuli wakati wa hari. Wakati uvumapo upepo wa watu watishao, kama dhoruba ipigayo ukuta, kama vile hari katika mahali pakavu, utashusha mshindo wa wageni kama ilivyo hari kwa kivuli cha wingu. Wimbo wa hao watishao utashushwa. Na katika mlima huu Bwana wa majeshi atawafanyia mataifa yote karamu ya vitu vinono, karamu ya divai iliyokuwa juu ya urojorojo wake, karamu ya vinono vilivyojaa mafuta, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake iliyochujwa sana. Naye katika mlima huu atauharibu uso wa sitara iliyowekwa juu ya watu wote, na utaji ule uliotendwa juu ya mataifa yote. Mstari wa 8, amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu tuliyemngoja atusaidie. Huyu ndiye Mungu tuliyemngoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Kwa maana mkono wa Bwana utatulia katika mlima huu, Na Moabu atakanyagwa chini huko aliko, kama vile majani makavu yakanyagavyo katika maji yajaa. Naye atanyoosha mikono yake katikati yake kama vile aogeleaye anyoshavyo mikono yake ili aogelee. Naye atashusha kiburi chake pamoja na ila za mikono yake. Na boma la ngome ya kuta zako ameliinamisha na kulilaza chini na kulitupa chini hata mavumbini. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza makofi na vigelegele. Isaya 59 mstari wa kwanza mpaka wa 4, neno la Mungu linasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini samani, Isaya 51. Isaya 51 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anasema, nisikilizeni ninyi mnaofuatia haki, ninyi mnaomtafuta Bwana, uangalieni mwamba ule ambao mlitolewa kwa kuchongwa, na tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchimbuliwa. Mwangalieni Ibrahimu baba yenu na Sara aliyewazaa, kwa maana alipokuwa mmoja tu nalimuita, nikambariki, nikamfanya kuwa wengi. Maana Bwana ameufariji Sayuni, amepafariji mahali pake palipokuwa ukiwa, amefanya jangwa lake kuwa kama bustani ya Edeni, na nyika yake kama bustani ya Bwana. Furaha na kicheko zitaonekana ndani yake, kushukuru na sauti ya kuimba. Nisikilizeni mimi, enyi watu wangu, nisikieni taifa langu, maana sheria itokayo kwangu, nami nitaistarehesha, hukumu yangu iwe nuru ya mataifa. Mpe Yesu makofi. Hayo makofi hayatoshi kwa kile ambacho Bwana anaenda kukufanyia. Hayatoshi kwa mahali ambapo Mungu anakutoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimegawa katika vipengele vifuatavyo. Kipengele cha kwanza ni ule mstari wa kwanza wa Isaya 1, sura ile wa Isaya 25 mstari ule wa kwanza anasema, anaanza kwa kusifu Mungu kwa yale Mungu aliyoyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndio Isaya alichokifanya. Kwanza anamwambia Bwana, wewe u Mungu mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia wewe Mungu wangu, nitakutukuza na kukuhimidi jina lako, kwa kuwa umetenda mambo ya ajabu, mashauri ya kale kwa uaminifu wa kweli. Kwa nini Isaya anaanza kwa kushukuru? Kwa nini Isaya anaanza kwa kumsifu Mungu? Isaya anaanza kwa kumsifu Mungu maana amepita mahali pagumu kwa muda mrefu bila kuona mlango wala njia, kama wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ameomba kwa ajili ya familia yake na watoto wake, ameomba kwa ajili ya familia ya Mungu, taifa la Israeli kwa muda mrefu, hajaona mlango, hajaona njia. Anafika 24, anaanza kupata neema, anaanza kuona macho yanafunguka. Anafika 25, anasema wacha nimshukuru Mungu. Anamwambia hakika Bwana wewe ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunapaswa kumshukuru sana na kukubali na kuona majibu yote ya maombi tuliyoomba, hasa wiki hii iliyopita na wiki hii. Bwana Yesu asifiwe. Yale maombi uliyoomba katika yule mfululizo wa kumwomba Mungu kuitoa familia yako kwenye vizazi vinne, umeingia kwenye maombi, wengine tumeenda mpaka mlimani. Unachotakiwa kufanya, mshukuru Mungu, alafu amini Mungu ameshakutoa kule. Ninajua waliokuweko mlimani wanaweza wakasema hili jambo kwamba hakika Mungu ametutoa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kushukuru kabla kunatambulisha uaminifu wa Mungu unayemwabudu. Kumshukuru Mungu kabla hujaona ni namna gani familia ya kwetu imetolewa, ni namna gani ukoo wangu umetolewa, ni namna gani watoto wangu wametolewa, ni namna gani kanisa langu limetolewa, ni kwa jinsi gani tumetolewa kwenye laana ya vizazi vinne. Ukishaona namna hiyo ukapewa ile imani na moyo wa kushukuru, nataka nikuambie lazima utatoka. Maana anasema jambo la kushukuru kabla ya kuona ni kuamini huyu niliyemuomba anaenda kunitendea, ni kuamini huyu niliyemuomba anaenda kufanya, ni kuamini huyu niliyemuomba anaenda kuitoa familia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Unashukuru kwa sababu unajua uaminifu wa Mungu. Mungu hasemagi uongo. Anasema yeye ni mwaminifu na ahadi zake ni za kweli. Ameahidi anakutoa, lazima akutoe. Ameachilia hilo huo ufunuo na hilo agano kwa mtumishi wake kulitamka mbele yako kutoka, Hata kama wale wanaofunga na kuomba hawataki utoke, utatoka tu. Hata kama wametoa sadaka za mafahali na ndege na damu, utatoka tu, maana Bwana amesema anakutoa. Unachotakiwa ni kuamini. Kipengele cha pili ni mstari wa pili mpaka wa tano. Katika mstari wa pili mpaka wa tano tunaona katika aya hii mateso ni nani wa kuyakimbilia? Ni nani unatakiwa kumkimbilia wakati ukiwa kwenye mateso? Umepita kwenye tabu, umepita kwenye kukataliwa, ndoa imekuwa ngumu, biashara imekuwa ngumu, unaomba lakini huoni mlango, unatafuta lakini huoni, watoto wamekuwa ni wagumu, hauwaelewi, kazi imekuwa ngumu mpaka unatamani kuiacha. Hapa Isaya anauliza hivi, ni nani unayetaka kumkimbilia? Bwana Yesu asifiwe.